Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kikuangazia mambo mbalimbali, na hivi ni katika kipengele chake cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Hagai Daudi na leo nitakupitisha katika magazeti mbalimbali, ambapo kwanza kabisa naanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kuu katika gazeti hili limeandika kuwa Samia amwombea kura Janabi WHO, asema uwezo wake utaboresha afya Afrika, ataja mambo matatu kumkumbuka Karume, mjane amsifu uthubutu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, huku habari nyingine ikisema Tanzania yaenda na maeneo 12 ushirikiano na Angola. Habari ipo katika ukurasa wa tatu, huku habari nyingine ikisema Ulega aijia juu TANROADS kukwama kurekebisha mawasiliano kusini. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini katika kurasa za kimichezo limeandika Yanga ya muenzi Karume kwa ushindi, huku habari nyingine ikisema nyota Simba wawatoa hofu mashabiki wao, ndivyo lilivyoandika hivyo. Kwa habari kamili basi unaweza ukajikamatia nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania siku hii ya leo. Na katika gazeti lingine ninalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari iliyotiliwa mkazo siku hii ya leo limeandika kuwa Ole Ngurumwa awataka Chadema iwasikilize G55, akumbushia kundi la wabunge wa CCM lilivyosikilizwa, awataka waelewe kutofautiana mawazo ni kukua kwa demokrasia. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, huku habari nyingine ikisema Samia, huku habari nyingine ikisema Rais amuunga mkono Janabi kinyang'anyiro WHO. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Huku habari nyingine ikisema mvua kubwa ya ua zaidi ya 30 Kinshasa. Habari ipo katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Na katika kurasa zile za kimichezo limeandika Yanga yaendeleza ubabe ligi kuu NBC, yaichapa Coastal Union, Pacome nyota wa mchezo. Huku habari nyingine ikisema Simba yasema tuna kazi kesho na Al Masry. Ni katika ile mechi ya marudiano dhidi ya timu hii ya ukoo nchini Misri. Na nikiliweka kando gazeti la Majira, ninalo gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo habari iliyopewa uzito siku hii ya leo limeandika G55 ya Chadema ya fukua mapya, Jenerali Ulimwengu aichambua akilinganisha na ile iliyotikisa CCM, agusia ushawishi. Mwabukusi apinga jina kutumika, Lissu asema wataandamana siku ya uchaguzi. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku habari nyingine ikisema mapya kesi mauaji ya bilionea wa madini. Ni mapya gani hayo? Ukurasa wa 5 limeandika hivyo. Huku habari nyingine ikisema Lipumba apiga nondo za lala salama bunge. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania siku hii ya leo. Na kuliweka kando gazeti hili basi na kamata gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, ambapo siku hii ya leo limeandika tajiri aweka milioni 500 mezani, dawa ya uchoyo wa pasi. Basi ni katika mechi ya Simba dhidi ya Al Masry ya kuhakikisha kuwa wanafuzu kuelekea nusu fainali ambayo itachezwa hapo kesho saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na habari nyingine inasema kocha Azam akata tamaa, huku habari nyingine ikisema maana ya pointi 7 za Yanga, Pacome aongeza rekodi nyingine. Ni katika ushindi ule wa klabu ya Yanga dhidi ya Coastal Union hapo jana, ambapo timu ya Yanga iliondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu hiyo ya kutoka huko mkoani Tanga ya Coastal Union. Na kufikia hapa niseme sina la ziada katika yasemavyo magazeti siku hii ya leo. Langu jina ni Hagai Daudi.